Sifa. Kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu kunipa afya njema kuwepo mahali hapa siku ya leo. Pili, na kila sababu ya kumshukuru mtumishi wa Mungu kunipa kibali cha kusimama mbele yenu. Na kila sababu ya kumshukuru mchungaji kiongozi kwa maombi yake. Nina kila sababu ya kuwashukuru wanamispa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la leo tunakwenda kupata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ni ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa umelisikia neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa umelisikia neno la saburi yake, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujiliwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa umelishika neno lake, hatakulinda utoke katika uharibifu huu ulioujilia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu mwingi umeujilia ulimwengu, tumeusikia na tumeuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema kwa kuwa umelishika neno lake la saburi, hatakulinda na atakutoa katika uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu ulioingia, Mungu atakulinda, atakutoa kwa kuwa umelishika neno lake, kwa kuwa umemwamini, kwa kuwa umemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umeikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa, amesema atakuondoa katika uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Kuitakasa siku ya Bwana ni kuja kumsifu Mungu na kumuimbia na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atakutoa katika huo uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu umeingia katika nchi, uharibifu umeingia katika dunia, uharibifu umeingia ndani ya familia, ndani ya watoto wetu. Lakini amesema kwa kuwa umelishika neno lake, atakutoa katika huo uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Atakulinda. Amesema atakulinda kwa kuwa umemjua, kwa kuwa umelishika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mstari wa 11, akasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Yeye Yesu anasema anakuja upesi, anakuambia shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ulicho nacho anachokuambia ushike si pesa, si magari, si majumba, ni imani ulio nao na wokovu wako. Ushikilie sana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amekwambia shika sana ulicho nacho. Shika sana hilo neno la Mungu unalolifuatilia kila siku hapa Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lishike hilo neno, maana hilo neno ndilo litakalo kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho tunayokuja kupata kila siku mahali hapa ndiyo yatakayotuokoa na ndiyo yatakayotuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuji hapa bure, tunakuja ili tuokolewe kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tulishike neno la Mungu sawa sawa. Amekwambia shika sana ulicho nacho, asije mtu akaiondoa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulishike sana neno la Mungu, tutembee na imani, tutembee na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kuzimu imefungua kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Anayetafutwa ni mimi na wewe, ni ule wokovu na ile imani yako ndiyo inayotakiwa ili uyumbishwe sawasawa, jina la Bwana wa majeshi litukane. Lakini jina la Bwana wa majeshi halitatukana, maana umelishikilia neno la Mungu, umeshikilia imani yako na umeshikilia Shetani kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi tutashinda kwa neno, maana Yesu hakuwahi kushindwa. Na maneno ya Kristo Yesu Bwana yatakaa kwa wingi ndani yetu ili tuweze kushinda na kuvuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Zaburi ya 91 ule mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 91 mstari wa 4. Anasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwa manyoya yake atakufunika. Wewe uliyemtegemea, wewe uliyemwamini, wewe uliyelishika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manyoya yake atakufunika. Hivi tunaona jinsi kuku anavyofunika vifaranga vyake, ndivyo Kristo Yesu Bwana atakavyokufunika wewe uliyeishika kweli yake, wewe uliyelishika neno lake, wewe uliyesimama katika wokovu wa Kristo. Hakika Mungu atatufunika na atatufisha na atatulinda kama alivyosema katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho. Siku ya leo unaambiwa shika sana ulicho nacho. Shika sana neno ulilolipokea kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja mahali hapa kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kuvuka. Tunapokea kwa ajili ya maisha yetu, si kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili yetu ili tuwe salama, ili tubaki salama, ili tuvushwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho, adui asije akakunyang'anya. Anachopigania ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anapigania wokovu wako. Lakini siku ya leo umeambiwa ya kwamba shika sana ulichokipokea mahali hapa Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka huko na huko, Mungu alikukusudia mahali hapa ili upate kuvushwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema kuu tumepata. Ni neema kuu tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata neema kuu kupitia mtumishi wa Mungu. Leo hii hata mimi nimesimama kwa sababu ya nini? Nimeonekaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeonekaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata neema kwa mtumishi wa Mungu. Si wote watakao kuonekania, bali wengine wataondoa kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunastawishiwa kile tulicho nacho ili tuweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata kustawishiwa, tunapata kujulishwa kwamba wewe ni nani, wewe una nafasi gani, wewe unatakiwa usimame wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu kwa hiyo neema. Hiyo ni neema ya pekee. Hiyo ni neema ya pekee. Unaweza ukaa mahali kwa muda mrefu na usijue kwamba wewe ni nani, una kibali gani, una karama gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila aliyeko mahali hapa anajua karama yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekupa mtumishi ambaye anakuonekania karama yako, wala hana sababu ya kuichukua karama yako, bali anakustawishia karama yako ili uendelee kuwa juu na mwisho ukaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atatufunika, amesema atatuinua, amesema atatulinda na kutuficha. Bwana Yesu asifiwe. Na atatulinda na atatuficha kwa hii dhoruba, maana tumemtegemea yeye na kumuishia yeye. Tulishike sana neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asante mtumishi.
Mpe Bwana makofi tena. Unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.